Maina hajaongea vibaya, ameongea vizuri sana. Shida ametaja vitu viwili ambayo ni muhimu sana. Kwanza, the tendering process katika nchi hii iko na shida kubwa sana. Wale ambao wanapigana, wanang'ang'ana mpaka wanapewa hata hizo tenders, wakishafanya kazi hawalipwi.
Hawalipwi.
Kimaksudi. At the national government and at the counties. Haijalishi whether you are a youth ama how old you are, iko shida kubwa sana nchi hii, na hiyo ndio itaangusha sasa nchi hii kabisa. Kwa sababu watu wanachukua loan, wanafanya kazi, hawalipwi. Keshowe benki anaanza kufanya nini? Kuchukua mali yako kupiga mnada. Sasa we youth hata hauna mali ya kupigwa mnada, labda watachukua sasa ng'ombe ya baba yako. Mtaanza kukosana kwa hii boma hapa kwa sababu wewe ndio umeleta hiyo shida. Kwa hivyo kama nchi, this is a policy thing. Ndio sababu uliona juzi hata Ukur Yatani, waziri wa fedha, alisema hizi pending bills zilipwe, kwa sababu wameona na wamejua vizuri ya kwamba hii ni shida kubwa sana na kuna ufisadi kubwa sana ndani ya hii maneno, kwa sababu hizi kampuni pesa hata ikiletwa, gavana anakaa chini anachagua Mokaya alipwe, Maina asilipwe. Na inakaa hivyo. Na hakuna mtu anawauliza swali. Awe kijana ndiye analipwa ama ni mzee analipwa. Iko ufisadi nchi hii kubwa sana, inafaa itatuliwe.
Na je, unaunga mkono vijana kuchukua loan na kuweza kuchukua ile ambayo ni tenda na kuifanyia kazi, ila hali wewe mwenyewe ukuwe na mali yako mwenyewe uanzishe ile tenda?
Wajua, saa zingine unaweza pewa tenda kubwa na hauna pesa yako ya kibinafsi. Si inabidi uende utafute usaidizi? Na ile usaidizi unaweza pata rahisi ni kwa benki, kwa sababu hao ndio watakuuliza uko na hii na hii na hii. Haya basi, lete hizo makaratasi zako tukupatie pesa, utatulipa. Si rahisi kupata pesa mahali pengine, kwa sababu sio kila mtu anakuamini, Paul.
Naam.
Hata muwe marafiki.